Siasa za mwaka 2027 zikiendelea kujitokeza kati ya viongozi mbalimbali nchini. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa sio wakati mwafaka kwa wanasiasa kuanzisha kampeni za uchaguzi mkuu, kwani wananchi wanatarajia miradi ya maendeleo katika maeneo yao, hivyo ni wajibu wao kusitisha siasa na kuwajibika ipasavyo.
Kile ambacho tunataka tufanye wakati huu ni kuhakikisha vijana wetu wanapata kazi, tuhakikishe kwamba kuna usalama, wakulima wanapata nafasi, factories zetu zinapanuka. Hapo ndio tunataka tulenge, kwa sababu kile kitatupitisha kwa kura za 2027 sio domo domo domo, ni vitendo. Tuhakikishe kwamba juhudi ama nafasi ambayo tumepewa na wananchi watukufu wa Kenya ni kwamba walitaka tuwafanyie kazi. Lakini mimi nikianza mbio saa hii na kuna Christmas tatu hapo katikati, mimi nikianza mbio saa hii na kuna Ramadhan tatu hapo katikati, tutajenga taifa letu lini?
Rai kuu imetolewa kwa wananchi na pia viongozi kushirikiana pamoja katika utekelezwaji wa maendeleo na pia kusitisha siasa za chuki, kwani taifa hili linategemea umoja wa pamoja ili kukua zaidi.
Umoja ni jambo la maana sana. Kiongozi Barasa ameonyesha kwamba yeye yuko tayari kuleta kila mtu pamoja ili tufanye kazi tukienda mbele. Mimi nataka niwaambie, niwaombe, mwaunge hawa viongozi kwa dhati, tujenge taifa letu. Mimi nataka niwaambie, tukitaka tuondoke kwa hali ya umaskini kama taifa, kama kaunti, kama wenyeji wa eneo ya magharibi, ni lazima tujitahidi na tuungane ndio tufanye vile tutakuwa tukienda mbele.
Mudavadi aidha aliwasihi Wakenya na pia viongozi kuilinda katiba ya mwaka wa 2010 inayowapa wananchi wote uhuru wa kuabudu, akisema kuwa ni vyema Wakenya kushiriki katika dini wanazozitaka ila sio tu zinazohatarisha maisha ya wananchi.
Waumini wa dini ya Kiislamu wanazidi kukua kwa idadi na wanazidi kuwa katika sehemu mbalimbali za taifa letu, na hiyo ni kudhihirisha kwamba katiba yetu, Bwana Governor, Bwana Deputy Governor na wajumbe ambao wako hapa, katiba yetu inadumishwa kwa sababu Kenya ni nchi ambayo ina uhuru wa kuabudu, na ni lazima tulinde kile kipengele kwa katiba yetu, tuwe na huo uhuru wa kuabudu katika taifa letu. Tukifanya hivyo, tutazidi kuishi kwa njia inayofaa.
Katika hafla ya iftar ya Ramadhan, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alisema kuwa kaunti ya Kakamega imewapa nafasi kubwa Waislamu na hasa wanawake ili kuikuza jamii.
Tunaenda kuwa na affirmative action not just for women but Muslim women. Takbir! Najua tukifanya hivyo itasaidia pakubwa sana dada zetu, na pia mi najua tuko na mipango mbalimbali ambayo tunashirikiana ili tusaidie vyama zetu za Tawasul, kwa sababu tunajua tukishirikiana kwa pamoja, hiyo ndiyo vile tunaweza jenga kaunti yetu.
Hapa Lurambi nikiwa na Sheikh Idris, katika bajeti ijayo muweke bajeti ya gari Muslim Secondary School, Waislamu wapate usafiri.